Mimi nilikuwa najua Stereo ni moja ya wasanii ambao mwana hip hop wa kwanza kutaka kusainiwa na WCB. Kwa nini uligoma kusainiwa na WCB na unajutia?
Sikugoma kusainiwa na WCB kwa sababu sasa mtu utakuwa kichaa. Yaani ingekuwa chizi sana. Yaani kwamba eti WCB wanakuambia wakusign alafu eti unagoma. Sasa unagoma nini? You see. Lakini ujue kuna kitu hiki ambacho huwa siku zote nakisema kwamba jua unafanya nini, jua unataka nini kwa wakati fulani. Kwa wakati ule yani nilikuwa na commitments nyingine ambazo zilikuwa haziendani na taratibu za WCB. Kwa definitely kazi na WCB ingenishinda.
Kivipi? Labda mtu anza anajiuliza, kwa nini na wakati wewe ni msanii?
Kwa sababu unaona, kwa mfano, sitaki kwenda in deep kwenye kuhusiana na wasanii wengine kwa sababu sio kitu, mimi sio mzungumzaji wao, lakini kila mtu anakuwa mahali fulani kwa sababu amekubaliana na kanuni na taratibu za hapo. Yaani hata ukienda msikitini kuna taratibu zake. Ukikiuka you are out. Na ikiwa na pengine hata kuna adhabu. Hata ukija kanisani kwetu. Yaani hivyo hivyo kila sehemu, hata maofisini tunapofanya, hata wewe mwenyewe hapo huko Bongo5 unafanya kazi kwa sababu ulikubaliana na taratibu zote na sheria na kanuni zote. So taratibu za commitment ama kanuni katika hayo mambo ambayo nilikuwa na commitment nayo kubwa kwa wakati huo, sio WCB, havikuwa vinaoana, havikuwa vinarandana na taratibu na kanuni za WCB.
Sio ya WCB lakini. Kwani si issue ni muziki?
Mimi unajua nimekuwa mwajiriwa. Mimi nimekuwa mwajiriwa kwa muda kuanzia mwaka 2017.
Nilisikia.
Sasa kwa mfumo ama namna ya ufanyaji kazi wa WCB kwa wakati ule na taratibu za taasisi ambayo nilikuwa naifanyia kazi kuanzia wakati ule, palikuwa pana ugumu hapo.
Kuna sharti gani kubwa ambalo lingekushinda wewe?
Kwa sababu sasa ni mambo ya ofisi na mambo ya mwajiriwa na mwajiri. Ni ngumu sana kuweka.
Ilifika muda ukajutia?
Hapana, sijajutia kwa sababu ni vitu ambavyo hata Diamond mwenyewe na watu wengine pia ambao wako katika label hiyo walikuwa wanalielewa hilo na wanaendelea kuelewa hivyo. Kitu pekee ambacho kinafanya nisijutie ni kwa sababu niko na ile fursa ya kwamba kama nina jambo linanitatiza, kama naona kuna mahala popote ninahitaji support, basi naweza kumfikia Diamond. Nikazungumza naye akanisaidia, kwa sababu Diamond to me, kama ambavyo alidhihirisha yeye mwenyewe kwenye baadhi ya interviews ambazo alipata kuzifanya miaka ya nyuma kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii wa rap wachache ambao wanawakubali na kuwapenda sana. Na hata unaona project ya Mpe Habari ilikuwa Diamond anasema no Stereo, mimi sitaki wewe ukae kimya. You are so potential. Una potentials nyingi sana ambazo naamini Watanzania na dunia bado hawajaziona kwako. Yaani una future ambayo ni angavu sana huko mbele. Naomba tulia. Hem, tulia kwanza hapa. Tulia. Acha mambo yako, itikadi, hem kushoto, hem sasa nataka nikuoneshe namna biashara inavyofanywa. Kwa hiyo unaona determination ya beat hii, ile beat ya Mpe Habari, huo namna yake ya kuirecord yote ilikuwa inaratibiwa na WCB chini ya Diamond. Na unaona hata Rayvanny alikuja baadaye, by then Rayvanny akiwa bado under WCB. Akaja wakaja wakasema, akamwambia Chibu, no, nafikiri Stereo hapa wala hata kwenye verse moja wapo kuna ka kibwagizo fulani ama ka bridge fulani ka kuimba lazima kawepo katikati ya verse yake. Sasa Chibu akamwambia, oya, mwana hip hop mwenzio huyo, unajua Rayvanny, sasa wewe ndo utamshawishi, utamshauri na kumshawishi ajicustomize, akubali kupaimba hapo. Kwa hiyo siku hiyo tu, oya ibuka basi. Kweli nikatoka ofisini nikaenda. Nilipoenda kacheki pale. Sasa sikiza, Rayvanny akaanza kunitengeneza kisaikolojia pale, sababu unajua jamaa bwana labda atakuwa reluctant na nini, lakini mimi niko tu positive, lakini kwa sababu ya vile ambavyo tumekuwa tunajipresent kwa miaka mingi, kwa mtu anakuona hardcore sana na nini. Kwa hiyo kaambia bwana da, kuna kitu fulani unajua kunogesha, inabidi inogeshwe fulani hapa. Ndio ile mtekenye acheke, tuliza mawenge na kitete, Sitishwi na kicheche, maana nina rungu la kipepe. That part.
Ni vitu ambavyo hukutaka kabisa.
Sio kama sikutaka. Yaani mimi nilikuwa wakati nime rap kile kipande hakikuwepo. Kwa hiyo tulikuja kukitengeneza baadaye na kukiwekea melody baadaye. Kwa wao walipata wakati wanasikiza ile ngoma wakasema, STEREO inabidi aimbe hapa. Kuna kakipande kidogo. Lakini sasa atakubali? Unaona?
Kwa mtihani.
Lakini mimi nikakubali na nikaingiza kile and nikaona kilikuwa kinalia vizuri, unaona, ni sehemu nzuri sana. Kwa sababu kuna watu wengine wanapagawaga na kakipande kale, wengine na chorus, wengine na verse ya pili. Mimi binafsi naipenda verse ya pili sana sana. Hiyo si. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa.
Sawa. Ulipofanya kazi na WCB, mimi nataka kujua utaratibu wa kufanya kazi. Nini ulijifunza kwa watu ambao wana strategy label, unajua ufanyaji kazi wao ni tofauti labda na wewe ulivyokuwa unafanya kazi wewe. Nini ambacho uliondoka kusema hiki hata kama nisipokuwa WCB na kwenye label yoyote lazima na mimi nikichukue nikifanyie kazi?
Kwanza kuheshimu watu. Unajua mtaji wa kwanza wa biashara yoyote tu ni wateja. Watu ndo wateja. Watu lazima waheshimiwe, waheshimu watu bila kuwabagua. Kutowabagua kwa rangi, kwa imani zao, kwa mitikasi yao. Heshimu kila mtu kwa sababu wao ndio wateja. Hilo la kwanza. Lakini lingine ni urasmi sana wa ufanyaji kazi. Kiukweli jamaa kwa kipindi kile nilikuwa naona, kwa sababu unajua ukiwa nje huku huoni, lakini ukiingia pale ratiba kwanza za wasanii, hamna mtu tu anayerekodi tu wimbo kwamba kwa sababu studio ipo, hapana. Huo wimbo mpaka urekodi, kuna mawili, chagua wewe. Kama utarekodi kwanza uwasikilizishe watu wakwambie huo wimbo sio, ama uwashirikishe kwanza watu wakwambie huo wimbo fresh, huo huo, ama mrekebisha hapa. Sasa that's you. Lakini hakuna kitu ambacho kitapita pasipo na ile jopo kusema yes. Kwa wana taratibu ambazo zinaeleweka za kuzalisha muziki, kusambaza na kuuza. Lakini kitu kingine pia connection. They are well connected kwa kweli, they are well connected kwa sababu mimi nakumbuka kabla hata media za Tanzania zijaanza kupiga, tayari Mpe Habari ilikuwa inapigwa Nigeria. And Nigerians were asking, yani wa Nigeria walikuwa wanauliza huyu ni nani? Yani huyu ni jamaa gani? Who is this guy? Feedback ilianza kutoka Nigeria, South Africa pia. You see, so I was like, okay. Kazi unaweza ukaa nazo nzuri, brother and sister, lakini kama huna connection, bado utakuwa una lag nyuma, kwa sababu Bongo5 hawakujui, Bongo5 hawajakutrust, hawakuamini. Namna gani sasa watakupa nafasi hata kufanya interview nao? Namna gani, yani namna gani wataweza kukimbizana kitu chako? Kwa hiyo lazima utafute namna ya kuwaaminisha Bongo5 kwamba wewe ni potential, wewe pia ni content, ili uweze kufanya nao kazi, kwa sababu kila mtu anafanya kazi na mtu ambaye anataka kufanya naye kazi kwa sababu zake. Kumbuka ni free market economy, eh? Kila mtu yuko huru kufanya kile anachojisikia. Kwa hiyo hilo liko lingine kubwa. Lakini kitu kingine, yani sasa unaona kabisa sisi tulisainiwa na Music Club before kuanzia mwaka 2010 pale, lakini it was more of a family thing. Yani yule brother Patrick Gondwe, Mheshimiwa Godwin Gondwe, Duke Tachez, brothers wengine wengi ambao kwa nyuma ya record label ya Music Club, yani walikuwa wanatulea ni kama wadogo zao, yani kama family. Yani atakuja Patrick, yo vipi, kuna kitu gani? We want to have some fun. Hakuna shida, atatoa hela yake mfukoni. Uko na changamoto yoyote, iwe ya kifedha, iwe ya ushauri, iwe ya kitu, yani atachip in kwenye kila kitu. Na atakuja kama bro saa nyingine, oya, hapana kuacha shule, sababu miongoni mwa wenzangu wote kina Grace Matata, kina Nikki Mbishi, One, Ben Pol, mi peke yangu ndiye nilikuwa nasoma shule ngumu. Mimi nilisoma Ardhi University. Nilikuwa nasoma, maana nilisoma kati ya mwaka 2010 hadi 2014. Ilikuwa ni kozi ya miaka 4, very tough.
Ambayo ilikuwa inanitaka sana muda mwingi niwe shule. Lakini tazama, jamaa waliweza kunituliza na nikatengeneza moja kati ya album bora sana kupata kutokea za hip hop hapa African Sun mwaka ule 2011. You see. Kwa hiyo ilikuwa more of a family thing kwamba yule amesema show shilingi ngapi? Shilingi hiyo. No, show ni hii. Kama hawezi basi. Kwa hiyo kile ambacho wewe utahisi kwamba nimekosa ile show, mbona hii hela nimepishana nao? Watakupa tu. So no complaints. Hapakuwa na complaint na mambo yakawa yanaenda. Lakini sasa WCB, they mean business, strictly business. Kwa kuna mtu mwenye akili timamu, ukisoma yale maandishi unaona kabisa hapa hakuna utani, kwamba acha mambo yote, fanya nao kazi, fanya biashara nao. Yaani unajua kwamba hii sio sehemu ya mzaha, kwamba kusema kwamba kesho umeletaleta mambo haya manjegeka, Waswahili wanasema manjegeka, mawenge mawenge. No. Elewa, kwa sababu na mimi kiukweli nimekuwa exposed vizuri muda mrefu. Nilikuwa naangalia tu zile papers. Sasa sema huku tunakwenda kuna siku nisije I know the paper, I know the paper.
Ulizisoma lakini
Na niliiona na ni miongoni mwa vitu vya mapema sana kuvifanya hata kabla hatujatoa wimbo wa Mpe Habari, kwa sababu nilipata kuiona ingawa sio katika urasmi, lakini nikasema let me share na mwanasheria. Kana mwanasheria mmoja mwenye akili timamu sana. Na naye akasema dogo, kama kweli yani hapa kama unataka kufanya biashara, tulia ufanye biashara, tulia hivi.
ukiteleza
Make wao jamaa wana ile blueprint ya kwao kwamba wasanii wetu wako hivi, wana behave hivi na wanaenda hivi. Kwa sasa ni very simple thing. Kama ukiona kuna kitu ambacho kina ukakasi kwako, either unegotiate now. Lakini sasa are you in the position to negotiate? Unajua ukiwa msanii mkubwa sana unakuwa katika position hata ya kunegotiate, bwana. Hii temu hii, tunaweza tukai nani kidogo tukaigeuza, lakini kumradhi. Lakini ukiwa sio mkubwa sana, wewe lazima inabidi utulie. Sasa pale ndio chaguo lako, chaguo la msikilizaji. Unaona, yani wewe sasa ndio utajua utie mguu ama nini. Lakini watu wengi huwa wanatia miguu bila kutazama kwa uzuri, ama huwa watu wengi wanatiaga miguu sehemu nyingi tu, hata kwenye maofisi na sehemu zingine, kwa sababu tu ile kwamba bwana nataka tu kitu fulani, bila kutazama kwa kina hicho kitu kimeambatana na nini na madhira yake ni nini, madhara yake ni nini siku nikikiuka. Maana kuna kukiuka, unaweza ukakiuka tu, kuna siku watu wakamwambia, bwana mkataba unakumbuka ule ilikuwa hivi, ukifanya hivi ukifanya hivi ukifanya hivi adhabu yake ni hii. Sasa hapo utaanza kupiga kelele, unaonewa wakati mkataba ulisaini mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. So mimi nilijipima nikaona hapana, kwa kweli ninawahitaji sana, lakini pengine sio kwa sasa. Acha nijipe time kwa wakati mwingine utakaofaa, basi kama tukijaliwa uhai. Na mimi ni mtu relevant na I'm very confident siku zote kwenye soko, sababu nina kitu cha kupeleka sokoni. Yaani mimi mwenyewe najua potential zangu. Kwa hiyo mziki hata uwe kichwa chini miguu juu, hata mwanze kuimba mziki wa Kiarabu, sijui Arabian flavor, sijui nini, mimi mko na mimi tu, na sijawahi kushindwa kurap katika kitu chochote, katika beat yoyote ile. So kwa confidence hiyo niliona kwamba no, tunaheshimiana. Diamond ameweka budget kubwa sana kwa ajili ya hii kazi. Sitaki kumdisappoint kesho ikawa tena hatuongei vizuri, hatunini, hiyo sasa inakuwa hata sio baraka tena. Mtu ambaye ametoa mahela angeweza kumpa hata mwanamke wake, akamnunulia hata zawadi. Kwa nini amekupa wewe? Mbona kuna watu kibao wapo tu na wewe wanahang na wanaofurahi wewe ukikaa nao kwenye vijiwe umpige soga tu nini, mavumbi mengi, wana labda wakununulie tu pombe. Wakununulie pombe nini, mheng, pige pige mapicha. Mbona hamna watu wengine ambao wana hela? Kuna watu wana hela na hawatoi hizo. Kwa nini huyu anatoa hivyo bila kukudai chochote? Hiyo ni big heart. Yaani ni moyo mkubwa sana. Mtu kama huyo kumfadhaisha inakuwa sio poa. Wewe mwenyewe huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo kaona hapana, as long as hatujagombana Wakati mwingine utakapofika ni swala biashara, kwa sababu sio favor. Yaani Diamond kufanya kazi na mtu yeyote ama sijui STEREO kufanya kazi na mtu yeyote sio favor, ni biashara. Kama wewe ni mtu potential na una business potentials, utafanya kazi tu na watu. Amini usiamini, leo hii ukiona unagonga mlango sehemu hufunguliwi, ni kwa sababu huhitajiki, huna kitu cha kukuhitajisha hapo. Lakini ukiwa na kitu cha kukuhitajisha mahala fulani, utaitwa tu, utatafutwa popote ulipo, kwa sababu wewe ni biashara. Ukihitajika na simu zitaita.
Utaitwa. Kabisa.